Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Matlabu inkari khilafati alkhulafai, matlabu hii inahusu kupinga ukhalifa wa makhalifa, yani wale waliomtangulia Ali bin Abi Talib, Abu Bakar na Umar na Uthman. Lakini sio hao tu, wanasema ahlul ilm kama wamewakataa hawa, basi bitariqi al-aula, kwamba watawakataa waliokuja baada ya Ali ila qiyam saa, mpaka kiyama kisimame, hawatowakubali kadhalika. Tumeelewana hapo? Maana kama walimkataa Abu Bakar na Umar na Uthman, watamkataa nani? Muawiya. Watamkataa nani? Yazid. Watamkataa nani? Abdul Malik bin Marwan. Watamkataa nani? Umar bin Abdul Aziz na wengineo katika wale waliokuwa katika dola ya Bani Umayya na wengineo katika dola nyingine. Anasema wa minha inkaruhum sihhata khilafati as-Siddiq, na katika ukhalifa waliokataa inkaruhum sihhata khilafati as-Siddiq, ni kule kupinga kwao usahihi wa ukhalifa wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Wa inkaruha, na kupinga ukhalifa wa Abu Bakr as-Siddiq, yastalzimu tafsiqa man bay'ahu, hilo hulazimu nini? Tafsiqa man bay'ahu, kuwatia ufasikini wale waliompa bai'a kwamba walikuwa ni mafasik. Wa'taqada khilafatahu haqqan, bal kadhalika linalazimu hilo kumfasikisha yule aliyeitakidi kwamba ukhalifa wa Abu Bakri ni haki, kwamba huyo mtu ni fasik. Aliyempa bai'a Abu Bakr Siddiq fasik, ambaye hakumpa bai'a lakini ameitakidi kwamba ukhalifa wake ni haki fasik. Waqad bay'ahu as-sahabatu radiyallahu anhum, na kwa hakika alipewa bai'a Abu Bakri na masahaba radiyallahu anhum, hata ahlul baiti, mpaka watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ka Ali radhiyallahu anhu, kama vile Ali radhiyallahu anhu, hata kama alichelewa Ali kumpa bai'a, lakini alikuja kutoa bai'a. Wako waliosema alichelewa miezi 6, lakini je, alitoa kutoa? Alitoa. Na baada ahlul ilmi ile riwaya kwamba Ali amechelewa wakaidhofisha, wakasema yale ni maneno ya Imamu Zuhri, kama vile Imamu al-Baihaqi ameona yale maneno kwamba miezi 6 ndipo akaenda akatoa bai'a, ni mudraj. Kwa hiyo kama ni mudraj itabaki kwamba Ali alikuwa ni miongoni mwa waliotoa bai'a mwanzoni kabisa. Ikiwa ni sahihi yale maneno, basi alitoa, lakini baada ya miezi 6 ndo katoa huyo. Na ukhalifa wa Abu Bakar as-Siddiq wametofautiana ahlul ilm kama tutakavyoona huko kwamba je, Mtume aliacha nasi ya wazi kwamba Abu Bakar ni khalifa baada yake, au aliacha ishara? Khilaf wa ahlu sunnati wal jamaa. Anasema waqad i'taqadaha haqqan jumhurul umma, na wameitakidi kwamba ukhalifa wake ni haki jopo la waliokuwa wengi katika umma. Wa i'tiqadu tafsiqihim, na kuitakidi juu ya ufasiki wao waliompa bai'a Abu Bakri au walioitakidi kwamba ukhalifa wake ni haki, kuitakidi juu ya ufasiki wao, yukhalifu qawlahu ta'ala, jambo hilo linakwenda kinyume na kauli yake Allah aliyetukuka pale aliposema katika suratu Al Imran 110 aliposema kuntum khaira umma, mmekuwa nyinyi ni umma bora, ukhrijat linnas, mliotolewa kwa ajili ya watu. Aya hii itakuwa inakwenda kinyume Na kusema kwamba walikuwa ni mafasiki. Wawaje mafasiki waliosifiwa na Allah kwamba ni umma bora? Tumeelewana vizuri hapo? Hujja hiyo dhidi ya Mashia. Idh ayu khairin fi ummatin yukhalifu ashabu nabiyiha iyyahu. Idh ayu khairin, kwani kutakuwa na khairi gani sasa fi ummatin, katika ule umma ambao yukhalif ashabu nabiyiha iyyahu, umma ambao masahaba wa nabii wa umma huo wanamkhalif nabii huyo. Kuna khairi gani sasa kutakuwa hapo? Ina maana hauna khairi umma huo, umemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema baada yangu ni Ali, wao wakampa Abu Bakr. Naam, wao wakampa nani? Abu Bakr. Kuna khairi gani kwenye umma huu sasa? Dhahiri. Wayadhlimuna ahla baitihi, kutakuwa na khairi gani kwenye umma huu ambao wayadhlimuna ahla baitihi, ambao unawadhulumu watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bighasbi ajalli almanasibi, kwa kupora ajalli almanasib, nafasi yenye utukufu kabisa, wakapora nafasi yenye utukufu kabisa, hadhi daraja. Wayudhunahu, hapo imeandikwa wayudhihi, sawa sawa, wayudhunahu, na wakawa wanamuudhi huyo Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wanamuudhi vipi? Biidhaihim, kwa kule kuwaudhi ahlul bait. Hapo imeandikwa biidhaihim, sawa sawa, biidhaihim. Utakuwa na khairi gani umma huu? Hauna khairi. Wayataqidu jumhuruha, na jopo la wengi wao wakawa wanaitakidi albatila haqa, kwamba lile la batili ndilo la haki. Bila shaka yote haya yanakinzana na ile khairia aliyoizungumza Allah. Hawawezi wakawa wana huo ubora aliowatajia Allah kwenye Qur'an kwamba mmekuwa ni umma bora. Masahaba wa nabii wa umma huu wanamkhalifu nabii, wanawadhulumu watu wa nyumbani kwake, wanamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwaudhi ahlul bait. Jopo la wengi wao wanaitakidi batili kwamba ndiyo haki. Manne haya yote yanakinzana kwamba wao walikuwa ni umma bora. Si kweli kwamba walikuwa ni umma bora kama walikuwa wana mabaya haya manne. Subhanaka hadha iftira'un adhim. Sheikh anasema, ewe Allah, utakasifu ni wako, huu ni uzushi mkubwa sana. Hawakuwa hivi masahaba. Anasema rahimahullah, waman i'taqada ma yukhalifu kitab Allah, na yeyote ambaye ataitakidi kile ambacho kinakwenda kinyume na kitabu cha Allah, faqad kafara, huyo amekufuru. Allah amewaambia masahaba ni umma bora. Hawa wanakuja wanasema masahaba ni madhalimu. Ameitakidi kinyume na yaliyokuja kwenye Qur'ani, huyu hukumu yake nini? Faqad kafara, amekufuru. Wal ahadithu alwaridatu fi sihhati khilafati as-Siddiq, na hadithi zilizokuja fi sihhati khilafati as-Siddiq, juu ya usahihi wa ukhalifa wa as-Siddiq, Siddiq al-Akbar, wa biijma'i as-sahaba, na kwa ijma'i ya masahaba na makubaliano yao, wa jumhuri al-umma ala al-haqi, na jopo la umma juu ya haki, akthara min an tuhsar, hadithi hizo ni nyingi sana na makubaliano hayo ni mengi sana na ijma'i ya umma ni nyingi sana, ni nyingi zaidi min an tuhsar, kuliko kuwezekana kudhibitiwa. Manake watasemaje juu ya hadithi za mtume hawa akiwasifia masahaba wake? Watasemaje hawa Mashia?
Wataipingaje ijma'i ya masahaba juu ya ukhalifa wa Abu Bakar as-Siddiq? Unaizungumziaje ile ijma'i yao? Nani aliyempinga Abu Bakar kwenye ukhalifa wake? Nani katika masahaba? Kama hawakumpinga, hilo ni ijma'. Unazungumzaje juu ya ijma' ya masahaba na jumhuri al-umma? Waman nasaba jumhura ashabihi, na yeyote atakayewanasibishia jopo la wengi wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ila alfisqi, akawanasibishia ufasiki kwamba walikuwa ni mafasiki waovu, wa dhulmi, akawanasibishia dhulma, wajaala ijtimaahum ala albatil, na akaijalia ile ijtimai yao ala albatil, kwamba wamekusanyika katika batil. Faqad izdara bin nabii sallallahu alayhi wasallam, huyo amemdharau bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasdirauhu, mbele ya wao kuna hamza, wasdirauhu kufrun, na kumdharau bwana Mtume ni ukafiri. Yeye ndiye aliyesema umma wangu haujumuiki katika upotevu, la tajtamiu ummati ala dalala, na wao wamejumuika juu ya Abu Bakr. Kwa hiyo tukijalia kwamba kule kujumuika kwa maswahaba juu ya Abu Bakr ni mjumuiko wa batil, amemdharau mtume huyo sallallahu alayhi wasallam. Wasdirauhu, na kumdharau Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kufrun, ni ukafiri. Anasema Sheikh rahimahullah, ma adya'a sani'a qaumin ya'taqiduna fi jumhuri an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-fisqa wal-isyana wat-tughyana. Ma adya'a sani'a qaumin, limepotea kiasi gani tendo la watu ambao ya'taqiduna fi jumhuri an-nabiy, wanaitakidi juu ya jopo la masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wanaitakidi nini juu yao? Alfisqa, wanaitakidi juu yao ufasiq, walisyana, na kuasi, watughyana, na kupituka mipaka. Ma adya sania qaumi, tendo lao hili ni potevu kiasi gani hawa ambao wanaitakidi juu ya jopo la masahaba wa Mtume kwamba ni mafasik, ni usaa, ni tugha. Isyan maasiya, mwenye kufanya maasiya asi mmoja, wengi usaa. Tughyan taghi mmoja, wengi tugha. Mpotea kiasi gani watu hawa? Yote haya ni chuki kumchukia Abu Bakar na Umar. Yote haya ni chuki kumchukia nani? Abu Bakar na Umar. Na wanasema ahlul ilmi kuambia hawa baadhi sufia ambao wanaona kwamba hakuna ubaya, mashia ni Waislamu wenzetu tu hawa. Wanasema ahlul ilmi kwamba yule aliyeweza kumchukia Abu Bakar na Umar la yuhibbuka anta, hawezi kukupenda wewe abadan, hawezi kukupenda abadan. Usisubiri mapenzi kutoka kwa anayemchukia Abu Bakar na Umar. Qur'ani imejaa sifa njema juu ya Abu Bakar na Umar, lakini bado Mashia wamemchukia Abu Bakar na Umar, mbali na fadhila za Allah alizozitaja juu ya masahaba hao wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ni upumbavu, wanasema ahlul ilm, Ukamsadikisha Shia kwamba anakupenda ila hali ayamchukia Abu Bakar na Umar. Wakatoa tanbihi ahlul kwamba yatakikana kuchukua tahadhari kutokamana na maneno ya Mashia yanayoonesha kana kwamba wanapupa juu ya umoja. Haya ndio maneno wanayosema kina Balala na jipo lake, alwahda alwahda, Islamu umoja umoja, alwahda alwahda, na kwamba wao wana hirs juu ya maslahi ya umma umma umma. Waongo wakubwa hao, wanajisifia sifia tu ama dola yetu ya Irani, dola ya Kiislamu. Nasema naona nchi yetu inaitwa dola jumhuria nini alislamia, sio alirania, jumhuri ya Kiislamu ya Wairani. Lakini angalia Saudia, nchi yao wameita as-Saudia. Sisi tumeweka Uislamu mbele, jumhuri ya Uislamu wa watu wa Iran. Hawa huko wajiita as-Saudia, kila jina la mzee wao Saudi, wakaitwa wote wa Saudi Saudia. Wanasema angalieni mifano hiyo. Kipindi ambacho dola ya Kiislamu ya Wairani inaandaa silaha kwa ajili ya kuwapiga makafiri, nchi ya Saudi Arabia inatengeneza shampoo na chocolates. Shampoo na chocolates. Dharau tu basi. Na idhaa zao za Kiswahili zinapotaja Saudi Arabia lazima itasema serikali ya kidhalimu ya Saudi Arabia, lazima hiyo neno la kidhalimu itaipo tangu zamani mpaka leo, serikali ya kidhalimu. Anasema Sheikh, ma'a anna badihata al-aqli tadullu ala anna Allah ta'ala, pamoja ya kwamba akili ya haraka, badihata al-aqli, akili ya haraka pasina kutafakari wala kuwaza wala kusoma kwa na ilmu, tadullu, inajulisha, ala anna Allah ta'ala, juu ya kwamba Allah mtukufu, la yakhtaru li suhbati safiyihi wa nusrati dinihi illa al-asfiyaa min khalqihi. Akili ya kawaida ya kibinadamu inajulisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la yakhtaru li suhbati safiyihi, hachagui kwa ajili ya kusuhubiana na mteule wake safi, wa nusrati dini, hawachagui kwa ajili ya kuinusuru dini yake, kumchagulia mtume wake, illa al-asfiyaa min khalqihi, illa wasafi katika viumbe wake. Kwa akili ya kawaida inakwambia hivyo kwamba huyu ni mbora, basi mbora anachaguliwa wa bora. Ndio maana imekuja kule alipotakaswa Aisha, at-tayyibatu lit-tayyibina wa tayyibuna lit-tayyibat, wazuri wa kike ni kwa ajili ya wazuri wa kiume, na wazuri wa kiume ni kwa ajili ya wazuri wa kike. Badahatan iko hivyo. Wanaqlu almutawatir, lakini hili hawalielewi Mashia, hawataki kulielewa hili Mashia kwamba akili badihati alaqli, akili ya kawaida ya haraka haraka tu pasina kuwaza wala kufikiria wala kusoma, badahatan kujulisha kwamba Allah hawezi kumchagulia marafiki wabaya mtume wake, alafu akawataka hao waje wamnusuru mtume wake na wainusuru dini yake, illa humchagulia mtume wake al-asfiyaa min khalqihi, wasafi katika viumbe wake. Lakini Mashia wako mbali kabisa na ilmu ya tarikhi, hata kama wanajinadi kwamba wao wanaijua hasa tarikhi ya Kiislamu, lakini waongo. Wangelikuwa wanajua tarikhi kweli ya Kiislamu wangetuambia zile futuhat, ukombozi wa miji kuingizwa Uislamu, nani amezifanya? Nani amezifanya zile futuhat? Ule ukombozi ulisimamiwa na nani? Nani ameikomboa Persia, Furs? Nani?
Nani ameikomboa Sham? Ni nani? Nani kaikomboa Iraqi? Ni nani? Akina nani walipigana vita vya Al-Qadisiyya? Nani? Kama kweli wao wanajua tarehe, ungelijua kwamba hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akina nani walisilimu kupitia mikono ya masahaba? Akina nani? Akina nani walisilimu kupitia mikono ya matabi'in? Ni akina nani? Na hao matabi'in walikuwa ni akina nani? Dhehebu gani? Umeona vizuri hapo? Kwa hiyo si kweli kama wanafahamu tarehe, waongo. Bali wao walitakiwa wamshukuru Umar, walitakiwa Mashia wamshukuru Umar ibn al-Khattab kwa kuwa yeye ndiye aliyepeleka Uislamu huko Iran. Yeye ndiye aliyepeleka Uislamu Furs, watu wa Umar ibn al-Khattab, majeshi ya Umar ibn al-Khattab. Kwa hiyo walitakiwa wamshukuru nani? Umar, kwamba hawakuwa wakifahamu la ilaha illa Allah. Walivamiwa mababu zao kipindi wanaabudu moto. Umar, wamshukuru Umar. Sivyo walivyofanya, kwa kuwa wakawaua babu zao wakawa na chuki naye. Anasema wanaqlu almutawatiru, na nukuu zilizokuja kwa wingi, yuaidu dhalika, huliunga mkono hilo. Falau kana fi haulai alqaumi khairun, lau watu hawa wangelikuwa wana khairi hawa, lama takallamu fi sahbi nabii, basi wasingali wazungumza vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasingali wazungumza vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau wangelikuwa na khairi hawa. Wa ansari dinihi, na wasingali wazungumzia maansari wa dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa bikhairin, isipokuwa wangeliwazungumzia kwa khairi. Hili ni jambo la wazi kabisa. Wasingeliwazungumza vibaya, wangeliwazungumza kwa khairi. Anatoa mfano ahlul ilm kwamba lao mtu anamfahamu mtu mmoja hivi, mtu wa khairi, anajulikana mbele za watu juu ya wema wake, mkarimu mtu huyo, mtu huyo ni sahibu ibada, mtu wa ibada, anamwabudu Mola wake, mtu huyo ni sahibu qiraati Qur'an, anasoma Qur'an, mtu huyo ni mwingi wa kutoa sadaka, mtu huyo amejizuia mkono wake na watu. Alafu akatokea mtu akawa anamtukana yule mtu mwenye sifa hizi, bila shaka ataambiwa wewe kumtusi mtu huyu, sabbuka lahu, kumtukana huyu, khudlanu laka, utakosa nusra. Huyu mtu si mtu wa kutusiwa, wewe mbona ni mtu wa ajabu, kakufanya nini mtu wa watu huyu? Watu watamjia juu huyu ambaye amemtukana huyu mtu. Kweli si kweli? Sasa wanasema ahlul ilmi, basi wewe ataambiwa ma wajadta illa hadha ar-rajul salih. Sasa huyu mtu ni nani mbele ya masahaba? Manake masahaba wa Mtume Muhammad aula wa aula min hadha ar-rajul, wao wana haki zaidi ya kutetewa kulikoni huyu mtu, kwa nafasi waliokuwa nayo masahaba. Masahaba wa Mtume wana haki zaidi ya kuzungumzwa kwa uzuri kulikoni huyu mtu, kwa nafasi waliokuwa nayo masahaba. Sheikh anasema lakinna Allah ashqahum, lakini Allah ameapa shaqawa, amewapa shaqawa, amewatia uovu. Fakhadhalahum, akawanyima nusra kwa kupitia nini? Bitakallumi fi ansari din, kwa wao kuwazungumza vibaya wale wanaoinusuru dini. Allah akawatia uovu hao kwa kuwazungumza vibaya maanswari wa dini hii ya Kiislamu. Kullu muyassarun lima khuliqa lahu, na kila mmoja atawepesishiwa Kuliendea lile aliloumbiwa. Kama ni muovu utapewa wepesi wa njia za watu waovu. Kwa hiyo hawa wamekuwa wepesi wa kuwatukana masahaba, kuwadhalilisha masahaba, kuwananga masahaba wa Mtume sallallahu alaihi, kuwakashifu. Na hili ni lile waliloandikiwa, wamewepesishiwa kuliendea hilo waliloandikiwa. Lakini ulama wanasema mtu atahadhari kuwatia midomoni masahaba, hasa wale waliokuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika adhabu zake ni wao kunyimwa nusra, kunyimwa kurejea katika haki. Kumtia mdomoni Aisha ole wako, kumtia mdomoni Abu Bakr ole wako, kumtia mdomoni Umar ole wako, kumtia mdomoni Uthman ole wako. Katika adhabu ya khudhlani hii utakokuwa nayo wewe, unanyimwa nusra na Allah, hata kurejea katika haki utakukosa. Kila pale ambapo mtu ana umuhimu mkubwa kwenye dini, ndivyo kila ambavyo kwamba khudhlani yake inakuwa ni kubwa kabisa kwa atakayemdogosha na kumtia kasoro. Ndio maana wanasema hata wanawazuoni, luhumul ulamai masmuma. Ibn Asakir anasema nyama za wanawazuoni zimetiwa sumu. Ukiwazungumza vibaya wanawazuoni utakufa. Kwa hiyo nadra kurejea katika haki wale ambao wanafunua vinywa vyao kuwatusi mabwana wakubwa wa kisahaba kina Abu Bakar na kina Umar na kina Uthman radhiyallahu anil jamii. Mayunga mpaka leo hajarejea. Mayunga, Omar Mayunga mpaka leo hajarejea, mpaka leo hajarejea. Kwa nini? Kamtia mdomoni Abu Bakri, kamtia mdomoni Umar kwa maneno mabaya kabisa kwenye kitabu chake, tafsiri yake ya Qur'ani ile aliyoita kitabu kinachobainisha kwa Kiswahili, kitabu cha Kiswahili, na akataja kwamba yeye kabadilisha jina lake alilopewa na baba yake na mama yake. Baba yake na mama yake alimuita Umar, yeye akaona Umar ni kafir, akajibadilisha akajiita Ali. Hawezi kujiita jina la kafiri. Mpaka leo hajarudi katika haki. Umar Mayunga, sisi tumuita hivyo Umar Mayunga kama alivyoitwa na babake kwa kumheshimu babake. Umar Mayunga wa Urambo, Tabora, yuko hapa Magomeni. An Ali radhiyallahu anhu qala, imepokelewa kutoka kwa Ali Allah amridhie amesema, dakhalna ala rasulillah, tuliingia kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Fakulna, tukasema, ya rasulullah, ewe mtume wa Allah, istakhlif alaina, tuchagulie khalifa atakayekuja baada yako, tuchagulie khalifa ambaye atakaimu baada ya kuondoka kwako. Faqala, anasema faqulna ya rasul Allah istakhlif alaina. Qala, akasema, in ya'lam Allahu fikum khaira yuwalli alaykum khairakum, kama Allah ataona kuna kwa nyinyi kuna khairi, kama Allah ataona khairi kwenu nyinyi, yuwalli alaykum khairakum, atawatawalishia mbora wenu. Faqala Ali radhiyallahu anhu, Ali anasema fa'alima Allahu fina khaira, Allah akaona khairi iliyopo kwetu, fawalla alaina khairana, akatutawalishia mbora wetu Aba Bakrin radhiyallahu anhu. Rawahu ad-Daraqutni, amepokea Imam ad-Daraqutni. Wa hadha aqwa hujjatan, na hadithi hii ni hujja yenye nguvu zaidi, ala man yad'i muwalata Ali radhiyallahu anhu, juu ya anayedai ukhalifa wa Ali.
Kama ilivyoandikwa katika hashia, la'alla shaykh istamala hadhihi alkalima حسب السياق وإلا فهي خلافة، sio muwala, khilafa. Na hadithi hii haikuthibiti. Na huu ndo uaminifu wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Hii hadithi inawabeba Ahlus Sunna, ndio? Lakini kwa kuwa Ahlus Sunna ni watu wa haki, yaquluna ma lahum wama alaihim, yaquluna ma lahum wama alaihim, wanayazungumza yale ambayo yanawabeba yako upande wao na yale ambayo pia yanatafuna kwenye upande wao pia wanayazungumza. Kwa hiyo hapa tunasema hadithi hii haikuthibiti. Lakini kwa nini Sheikh ameiweka hapa? Ulama wana kawaida wanapotaja fadhail, katika fadhail kama hizi wanataja hadithi sahihi na wanaziweka hadithi dhaifu katika njia ya kujumuisha kwenye mlango hadithi zilizokuja kwenye masala hayo zote wanazikusanya. Lakini kadhalika, je, wanapata dhambi katika hili? Wamefanya hatia? Wanasema man asnada faqad kharaja anil uhda, atakayeleta isnadi au akafanya azwi akaelekeza kwamba hadithi hii iko wapi, ili mtu arejee huko akaipekue, ametoka katika dhima mtu huyo, hana hatia ya Kiislamu. Man asnada faqad kharaja anil uhda, atakayeweka isnadi ametoka katika dhima, ameshakuwekea kwamba kaipekue huko uangalie sahihi au dhaifu. Lakini wanaweka hadithi dhaifu na sahihi kwenye jambo moja, yaani unachukua mfano ukhalifa wa Abu Bakri, wanaziweka hadithi zote hapo zilizokuja kwenye masala ya ukhalifa wa Abu Bakri, dhaifu, sahihi, watafanya hivyo. Hasa hasa wanaziweka hizi ukiwa ule udhaifu wake si udhaifu mkubwa, ni udhaifu mwepesi ambao unaweza ukaunganika ukapiga hatua ukaenda katika daraja lingine la kihadithi, kutoka kwenye dhaifu kwenda hasanun li ghairihi au hasanun kadha, na mfano masala kama hayo wanayozungumzia wanawazuoni wa hadithi. Na wakitaja hadithi kama hii wanaitaja ala sabili at-taba' la ala sabili al-asl. Naam, tayari ziko dalili nyingine nyingi ambazo kwamba zajulisha juu ya ukhalifa wa Abubakar mbali na hii. Mfano Ali huyu huyu bin Abi Talib, zimekuja riwaya sahihi kwa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Amepokea Umar, ameipokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim kwamba Umar ibn al-Khattab alipochomwa na silaha yenye ncha kali akafariki radhiallahu anhu, akawekwa kwenye jeneza lake. Ibn Abbas anasema fajaa rajulun, akaja bwana mmoja ambaye alikuwa ni Ali bin Abi Talib nyuma ya Ibn Abbas, wakimtazama Umar akiwa amelazwa kwenye kile kichanja. Ma ahadun uhibbu an alqa Allah bi'amalihi min mithli amalik, hakuna yeyote ambaye mimi Ali napenda nirudi kwa Mola wangu nikutane na Mola wangu kwa amali ya mtu huyo mithili ya amali zako wewe ewe Umar. Natamani ningelikuwa na amali mithili ya zako alafu nikarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya nani ya Ali bin Abi Talib kwenye Bukhari na Muslim, yanaashiria na ugomvi na Umar Ali, yanaashiria na chuki na Umar Ali. Akaendelea kusema walaqad kuntu kathiran asma'u rasulallah, na nilikuwa mara nyingi nikimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema dhahabtu ana wa Abu Bakr wa Umar, nilikwenda mimi na Abu Bakar na Umar, wajitu ana wa Abu Bakar wa Umar, Nilikuja mimi na Abu Bakar na Umar, niliingia mimi na Abu Bakar na Umar, nilitoka mimi na Abu Bakar na Umar. Fa arju Allah an yaj'alaka ma'ahuma, nataraji kwa Allah atakujumuisha pamoja nao. Nini maana yake? Ulikuwa ukisuhubiana nao duniani na uwe sahiba wao kwenye kaburi. Wakati huo hajui Ali bin Abi Talib yaliyojiri baina yake na yaliyojiri baina ya Umar na mwanawe Abdullah kumtumatuma kwa mama Aisha. Tuliona katika Ahkam Janaiz kama hamjasahau. Pindi yuko kwenye maradhi yake ya kusubiri kufa, Umar anamtuma Abdullah aende kwa Aisha amwambie baba anasema ikitokea amekufa anaomba azikwe na masahibu wake wawili. Umar anamwomba Aisha, sababu makaburi ya Abu Bakar na Umar yako chumbani kwa Aisha. Umar anamtuma Abdullah mtoto wake, nenda kwa Aisha Ummul Mu'minin, ikitokea nimekufa mwambie naomba nizikwe pamoja na masahiba zangu wawili. Ali anasema nataraji kwa Allah, kwa kuwa wewe ulikuwa uko nao duniani. Mtume anasema ningeingia mimi na Abu Bakar na Umar. Wako ngapi? Wako watu watatu kwenye uhai wao. Ali anasema nataraji kwa Allah akujalie pia baada ya kufa uwe miongoni mwao wale wawili, ukamilishe ule utatu wenu. Anayesimulia hii hadithi ni katika Ahlul Bait. Nani? Abdullah ibn Abbas. Katika Ahlul Bait Abdullah ibn Abbas anasema faltafattu, nikageuka nyuma kumwangalia msemaji wa maneno haya. Fa idha huwa Ali ibn Abi Talib, tahamaki, kumbe ni Ali ibn Abi Talib. Na hadithi nyingine tumwachie mwenyewe Ali atoe ushahidi wake, anasemaje juu ya Abubakar na Umar. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari kutoka kwa Muhammad ibn al-Hanafiya. Muhammad ibn al-Hanafiya ni mtoto wa Ali kwa mke asiyekuwa Fatima. Ameitwa Ibn al-Hanafiya kwa kuwa umamani kwake huyu mtoto huyu ni katika Bani Hanifa huko. Anasema qultu li abi, nilisema kumuuliza baba yangu. Muhammad ibn Hanafiya ni Muhammad bin Ali, yeye na Hasan na Hussein baba yao mmoja. Ayu nasi khairun ba'da rasulillah, ni nani katika watu mbora zaidi baada ya mtume wa Allah? Qal, akasema Ali, Abu Bakr, ni Abu Bakr. Qultu thumma man, nikauliza kisha nani baada ya Abu Bakri? Qala thumma Umar, kisha ni Umar. Anasema Muhammad ibn al-Hanafiya rahimahullah, wa khashitu an yaqula Uthman, nikaogopa kwa mara ya tatu asije akamtaja Uthman. Nikamuuliza thumma anta, kisha baada ya Umar ni wewe? Qal, akasema ma ana illa rajulun min almuslimin, sikuwa mimi ila ni mtu tu miongoni mwa Waislamu, ni Muislamu wa kawaida. Tawadhu ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Lakini wa kwanza kamtaja nani? Abu Bakar. Wa pili kamtaja Umar ibn al-Khattab. Na kwenye riwaya ametaja al-Imam Ibn Taymiyyah katika Majmuu' al-Fatawa kwamba Ali amesema la uta bi ahadin, nisiletewe mtu yeyote, yufadhiluni ala Abi Bakr wa Umar, ambaye ananifadhilisha mimi juu ya Abu Bakar na Umar, illa jalladtuhu hadda almuftari, isipokuwa nitampiga mijeledi adhabu ya mtu muongo. Asije mtu Akaletwa kwangu eti ananifadhilisha mimi kwamba niko juu zaidi ya Abu Bakar na Umar, ila nitamtia bakora. Kwa hiyo hata kama hii tuliyosoma kwenye kitabu ni dhaifu, lakini zimekuja adilla nyingine sahihi kabisa ikijulisha juu ya Abu Bakar anavyochukuliwa na Ali bin Abi Talib, nafasi yake na uongozi wake.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.